Okay kaka, usijali kwa maana yote ni mapito tu, naamini utapona. Sawa kakaangu?
Sawa dada, ila fanya nguvu mnibebe hospitali.
Sawa. No.
Mnibebe hospitali dada.
Okay kaka, ndio nakwambia sasa uwe mvumilivu kwa sababu gani? Tunamsubiria nani kaka aje ndo tunani. Sawa kaka, usijali utapona, sawa? Okay, jifunike sawa kwa sababu ya baridi inaweza ikawa inakusumbua.
Hakuna shida.
Sawa kaka?
Haya dada, lakini mfanye haraka. Mpigie huyo mwenzako.
Ha, okay.
Mpigie huyo mwenzako ili niende hospitali mimi.
Okay. Okay kaka, tulia sasa nimpigie simu.
Na kama alienda kubangi zake si ndio hatari. Mpigie tujue kama iko wapi.
Okay, subiria nimpigie simu.
Hivyo uko nampigia.
Yaani niko nampigia kaka. Hello?
Halo.
Kaka.
Na
Hivi uko wapi?
nipo tu, wewe sema unataka nini?
Okay, why huku kaka hali yake ni mbaya sana, so inahitajika usafiri ende hospitalini akapime.
Mwangalizie humo ndani kama kuna dawa yoyote, wewe mpe tu anywe.
Kaka, kuna dawa yoyote ile, ndio maana nakuita uje tusaidiane kumuuguza.
Hakuna dawa yoyote humo ndani, hakuna vikopo vikopo, kuna vidonge anywe humo. Sasa mimi ndo daktari ni
Hiyo ndugu yako ni mbishi. Mwambie awahi.
Sasa mimi najua kaka, wewe sio daktari wa kumtunza, lakini tu sote tu hapa tumpe moyo, kwa sababu kumbuka huyu ndo kama baba sasa hivi.
Mwambie awahi.
mimi sina moyo bwana.
Mbishi sana.
Huo moyo unazungumza wa kumpa nimpe nani?
Ah,
Nimpe sasa mimi nibaki na moyo upi?
kaka, acha kwanza hivi, kumbuka ni ndugu yako, damu moja kaka, lakini
Haya, nakuja.
okay, why?
Okyo kyo bitu ato atola ewe okyo. Tacho bana lukundo nitu. Amazona muchimba nos. Mwambie awahi.
Okay, nishamwambia. Amesema anakuja, sawa? Usijali utapona.
Sawa.
Sure.
Kaka, usijali, sawa? Ata
Ewahi eyo ewahi.
au ochwa atashi singe hivyo vinaisha sema eti anakuya, atakuya, sawa kaka?
Ni sawa lakini ni mkorofi sana ndugu yako.
Mungu wangu kaka. Sawa.
Ula na hakika shile woko shubu shimupikile.
Alewe.
Aha. Bro, unasikia nini?
Lola bya icho wanja.
Eh?
Cha ola.
Sasa kaka, haujakuja kumuulizia mtu hali, ushaenda huko kutafuta chakula kweli?
Subiri kwanza wewe. Nani amekwambia utafuta chakula?
Sasa uko unafanya nini? Uko si jikoni?
Angale na ake ateu anyo bibo yo bashidi mwe elewana.
Kaka.
Ndukisa na kwa.
Yaani kwenye nani bangi zako ndio unaweka kwenye sahani kweli?
Sasa majivu unataka niweke kwenye carpet ndo niwekee?
Shatenda ine.
Ha?
Shatenda.
Majivu ni ama niweke juu ya simu yako, sio?
Hapana kaka, yani kwanza sio hiyo hali ya hiyo nani hauwezi ukavuta hapa kwenye kuko kaka, na kipindi unaona huyu mtu anau. Kwa nini unani?
Bro, unasema tatizo nini? Unasikia nini kinakusumbua?
Mimi najisikia mbaya ndugu yangu. Tafadhali nahitaji mnibebe kwa hospitali.
Ah, sasa hiyo vibaya unazungumzia ndo vibaya ipi? Kichwa ama pua inauma ama nini?
Tatizo yako wewe, yani tukiungwani, yani mtu akikuelezea kitu hata msikilize. Juu ya yeye kabisa. Juu ya nini?
Sasa brother, sikiliza kwanza. Hivi wewe ni mtu mzima na akili zako timamu, sawa? Mtu unapokwenda kwa mganga huwa unamueleza, sawa? Ndo mganga anajua atakuhudumia vipi. Unamwambia bwana, mimi kinachonisumbua nasikia tumbo kama kuna kitu kinatembea mu ndani, nasikia hiki, nasikia macho kama atachomoka. So, unaongea ukweli, so unakuwa nini na nini.
Sasa mimi nilikwambia nilentoa banjo. Niko kipande mimi. Si niko mtu mzima ndio maana nasema hivyo.
Ah.
Sasa kuuliza kwanza kaka, unaanza kumlaumu kaka, haujasikia anakuambia tena anasikia nini wala nini na tunahitaji tufanye nini? Wewe ni kufika hapa tuende sehemu, twende hospitali, twende akatibiwa akapewe dawa.
Ya na yake itu mna wela mumbochela ngana nosa.
Okay, bro, niambie sasa nini tatizo?
Mimi najisikia mbaya. Najisikia maumivu pia na nahisi nina vilonda na tumboni.
Ah. Na unatetemeka.
Na baridi pia inachangia.
Si ni kivuvo hiki?
Lola anyo abubwe yano
Kaka.
Ni kivuvo hiki kinamsumbua.
ikili byebubera.
Hizo dalili amesema hapo ni kivuvo.
Sikia ngombe kitu kaka.
Sawa?
Mtu mzima hawezi akaugua kivuvu. Wanaougua kivuvu ni watoto wadogo. Sasa yeye mtu mzima ataenda kuugua kivuvu lini?
Haya, mdogo wako ambaye unasema nakuheshimu, sawa? Mtu mzima, kwa hiyo ye kipande.
Huyu ni mtu mzima aweza akaugua kivuvu kaka. Wanaougua kivuvu ni watoto wadogo.
Watoto wadogo sio watu.
Najua ni watu.
Yawezi kuumwa malaria na watoto wadogo huwaga hawaumi malaria.
Shatenda ina ibibyo nosa. Moe ana nosa ino no
Bro,
Kaka.
ina nini.
sikiliza, mi ndo mwanaume mwenzako nitakusaidia, sawa? Hicho kinachokusumbua ni kivuvo. Subiri mimi nikakuangalizie nani rigatere kwenye maduka ya Waafrika hapa, nikuchukulie rigatere uje upige bomba uiname.
Kaka.
Adada shatenda ina.
Sasa yeye mtu mzima aanze kwenda kumua kivuvu. Wanaoumwa kivuvu ni watoto wadogo. Sasa yeye ataende kulingatia lichwa aende ainame. Sasa hatapona kwa sababu hayo amjui kama ndo magonjwa anaougua.
Sikiliza wewe. Alafu wewe unajifanya unajua sana. Hivi kati ya mimi na wewe nani kazaliwa mapema?
Adada sha ubwela.
Kaka.
Mimi nimeona mambo mengi kuliko wewe.
Ana bwana ake atemanywa basi tatunaelewa ndo gisa alivyo hivyo.
Haya masuala yote tunajua, hata mzee kilichokuwa namsumbua ni hiki hiki ndo kilimpeleka. Ni kivuvo, mzee naye alikuwa anaumwa kivuvo sana. Umenisikia? Mzee na yeye kilichomkuja kumuua ni kivuvo.
Kaka.
Sawa? Sasa bro, nisikilize, mimi ndo mwanaume mwenzako nitakusaidia. Nisikize mimi. Wanawake hao wanatumia vichwa vya kuku. Shauri yako. Shauri yako, hujazaa wewe.
Adada
Sasa kaka.
Utakuja ufe hapo.
sha ubwela ana bwana ake atemanywa ibibyo nosa le ana wachana naye bamutenda no.
Yaani kaka. Sikia nikwambie kitu. Huyu wewe hujajua kama anaumwa nini. Tukienda hospitali ndo tunajua ana nini, anaumwa nani, anaumwa magonjwa gani, kwa sababu ukisema ni kivuvu sana kipindi huyu ni mtu mzima kaka.
Ashaanza jiona kama ili shakwa doctor nayo bangi yake hivyo. Le ana nake.
Okay. Kwa hiyo hicho kivuvo wanaumwaga mbuzi.
Watoto wadogo ndo wanamwaga kivuvu kaka, lakini sio mtu mzima kama yeye.
Sisi wote ni watu. Kwa nini yeye hakuwa mdogo? Sawa.
Sikia nikwambie kitu kaka.
Alafu hichi kivuvo inaonekana ni cha familia. Kivuvo kilimuua marehemu baba. Na kivuvo kimeanza kukushika. Shauri yako ndugu yangu nakwambia.
Sha ubwela emona yanjisha wema osa hivyo.
Kivuvo hicho.
Le ana nake nosa.
Sikia nikwambie kitu kaka. Kama umechoka kumuguza kaka, tafadhali urudi.
Bwana we, ufunguo huu hapa. Twende. Bro, inuka twende hospitali.
Apani bi ana kipa awenda no.
Twende hospitali bana.
Yaani huyo kaka kifo humu ndani wewe ndo utarizika, si ndio?
Sasa tunaenda hospitali, umeniita mimi nifanye nimdunge sindano?
Mule iye ana mule mwacheni wali akwe bana.
Twende hospitali sasa. Kwa sababu mimi ningempa dawa kivuvo sasa hivi na angepona sasa hivi. Tungechukua hata chumvi hapa anainama angepona. Kivuvo kimemuua marehemu baba. Sawa? Hicho hicho kivuvo kimerudi tena kwake. Hili swala linaonekana liko humu ndani, linaendelea kuzunguka humu ndani, halitaki kutoka. Sasa bro, sikiliza.
Kwa hiyo
Unajua dunia ni mapito. Sawa? Hata kama wewe ukipita hamna shida, mzee ameshatangulia, utaenda kule utaenda kumuona, ndio?
kaka, hiyo ni maneno ya kumwambia mtu mgonjwa kweli?
Kwani wewe ulitaka nikwambie wewe ndio unaumwa? Yes, ndio mhusika. Sikiza bro. Sawa? Wewe kama unaweza ukatuachia usia hapa, unaweza ukatuachia tu. Sawa? Nguo zako zote mimi nitatumia. Kwa nani akaunti yako ya benki utaacha, unatuachia namba. Utatuachia password, sawa? Unaona? Mimi swala ambalo mimi naona hapa, bora tukuue, hicho kivuvo kipotee ndani ya familia yetu.
Sha muya Kevin sikufi ngo.
Utakufa. Sasa.